Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na somo letu la tauhid tukianzia pale tulipoishia katika sehemu inayosema wa annahu, na hakika yeye Allah subhanahu, ambaye utakasifu ni wake, al-khaliqu likulli shay'in, ndiye muumbaji wa kila kitu, waraziqu lahu, na hakika yeye Allah ndiye mwenye kukiruzuku kila kitu, walmudabbiru lahu, na hakika yeye Allah ndiye mwenye kukipangia mambo yake kila kitu, walmudabbiru, na hakika yeye Allah ndiye mwenye kukipangia mambo yake, lahu, kila kitu, walmutasarrifu fihi, na hakika yeye Allah ni mwenye kufanya, fihi, katika kila kitu, kaifa shaa, namna atakavyo. Laisa lahu fi mulkihi munazi'un wala mudafi'un. Laisa lahu fi mulkihi munazi'un, hana wa kuvutana naye katika ufalme wake. Laisa lahu fi mulkihi munazi'un, hana yoyote wa kuvutana naye katika ufalme wake, wala mudafi'un, wala wa kushindana naye. Allahu subhanahu wa ta'ala katika ufalme wake yuko peke yake, hakuna wa kuvutana naye wala wa kushindana naye. Yu'ti man yashau, Allah anampa amtakaye, wa yamna'u man yashau, na anamzuilia amtakaye. Kwenye yamna'u ukisema anamnyima inakuwa ni kama makosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu sifa ya kunyima siyo sifa ya ukamilifu. Mwenye kusifiwa na kunyima ni kiumbe, lakini ukisema kuzuia, kuzuia ni katika sifa za ukamilifu. Tamam. Kuwa yamna'u man yashau, na anamzuilia amtakaye, sio anamnyima. Wayaghfiru liman yashau, na Allah anamsamehe amtakaye. Wayuadhibu man yashau, na anamwadhibu amtakaye. La yusalu amma yafalu, la yusalu haulizwi, la yusalu haulizwi Allah amma yafalu, kwa chochote atakachokifanya. La yusalu amma yafalu, haulizwi kwa chochote anachokifanya au atakachokifanya. Wahum yusalun, wahum, na viumbe wake, yusalun, wataulizwa au wanaulizwa. Tamam. La yusalu amma yafalu, haulizwi kwa chochote anachokifanya au atakachokifanya. Wahum, na viumbe wake, yusalun, wanaulizwa au wataulizwa. Wa annahu ta'ala, na hakika yeye Allah mtukufu, hakimun, ni mwenye hikma, ni mwenye busara, fi fi'lihi, katika kila kitendo chake. Adlun, na ni muadilifu. Adlun, na ni muadilifu, fi qadaihi, katika kuhukumu kwake. La yutasawwaru minhu dhulmun wala jawrun. La yutasawwar, hakuzingatiwi. La yutasawwar, hakuzingatiwi, minhu, kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, dhulmun, hakuzingatiwi dhulma, wala jawrun, wala kibri. Dhulmun wa jawrun ni matamshi yenye maana moja. Unaposema dhulmun maana yake ni dhulma, na unaposema jawrun maana yake ni dhulma, lakini kwa kuwa wamekutana sehemu moja ndiyo tukatofautisha. Kwa la yutasawwaru, hakuzingatiwi, minhu, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, dhulmun, hakuzingatiwi dhulma, wala jawrun, wala kibiri. Kwa maana gani? Kila kitendo atakachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala na kila hukmu atakayoihukumu Allah subhanahu wa ta'ala, kitendo hicho au hukmu hiyo haizingatiwi kuwa ameifanya kwa dhulma. Sawa sawa? Hicho kitendo chochote atakachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala hakizingatiwi kuwa ni dhulma, na hukumu yoyote atakayoihukumu Allah subhanahu wa ta'ala haizingatiwi kuwa ni dhulma au kibri. Tamam. Walillahi alhamdu, sisi waumini tuna itikadi hiyo. Tamam. Hakuna mtu Aliyefiliwa na mwanaye akasema Allah amenidhulumu mimi, hapana, atasema tu alhamdulillah, qaddara Allahu wama shaa faala, Mwenyezi Mungu ameshakadiria hilo, ameshalipanga hilo, na alilolitaka ndiyo amelifanya. Walillahi alhamd. Sisi waumini wote itikadi yetu ni hiyo. Mtu hata kama litamtokea jambo gani, lakini kwa kuwa ni mu'min anamwamini Allah na mtume wake, hatotokea kusema kwamba Allah amenidhulumu. Ile imani imetulinda katika hilo. Hatotokea kusema Allah amelifanya hivi kwa kuwa yeye anaweza kufanya lolote, ndo kanifanyia mimi hivi, kanichukulia mwanangu, kanijalia mali zangu zimeangamia, kafanya hivi kafanya vile. Hapana, atasema tu alhamdulillah. Ndio Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, jambo la mu'min ni ajabu, akipatwa na mtihani anasema alhamdulillah, akipatwa na kheri anasema alhamdulillah. Tamam. Kwa hiyo hakuzingatiwi kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote atakachokifanya na hukumu yoyote atakayohukumu, hakuzingatiwi dhulma wala kibri. Wala yajibu alayhi li ahadin haqqun, kwa maana wala yajibu haqqun alayhi li ahadin, na kuna haki yoyote ambayo ni wajibu juu yake Mwenyezi Mungu li ahadin, kwa yoyote yule. Hakuna haki yoyote ambayo ni wajibu Mwenyezi Mungu aitekeleze li ahadin, kwa yoyote yule. Tamam. Mwenye kufanya mema ana haki ya kuingizwa peponi na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini je, kule kuingizwa peponi au hiyo haki ya yeye kuingizwa peponi ni wajibu kwa Allah muingize? Hapana, sio wajibu. Tamam, sio nini? Sio wajibu. Na Allah amesema katika hadithi maarufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba haki ya Mwenyezi Mungu aliyonayo kwa waja wake, kwa maana haki ambayo Mwenyezi Mungu anapaswa afanyiwe na waja wake ni waja wake wamwabudu na wasimshirikishe na chochote. Na haki ya Mwenyezi Mungu au na haki ya waja wa Mwenyezi Mungu ambao wanatakiwa wapate kwa Mola wao ni kutowaadhibu wale ambao nini wanamwabudu yeye na hawamshirikishi na chochote, lakini sio wajibu. Hakuna kitu ambacho ni wajibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoeleza al-alimu al-allama al-Sheikh Ibrahim al-Laqani katika mandhuma yake. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hakuna haki yoyote juu ya Mwenyezi Mungu ambayo ni wajibu kuitekeleza li ahadin, kwa yoyote yule. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo mwenye haki ya kuingizwa peponi Allah atamuingiza kwa kutaka yeye mwenyewe, sio kwa kuwa eti kwa kuwa amefanya mema basi ni wajibu Allah muingize peponi. Hapana. Hata kama ikija swigha katika hadithi ikiwa natamshi kama hilo kwamba ni wajibu Allah amuingize peponi mja wake kwa kufanya kadhaa, ni katika nini? Ni katika lugha tu. Sasa ni katika upande gani? Upande wa lugha, lakini kihakika hakuna jambo lolote ambalo ni wajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anafanya atakalo. Ndio maana kuna waja ambao wataingia peponi pasina kuhesabiwa, na kuna wengine hawakufanya mema lakini Allah atawaingiza peponi vile vile, na kuna wengine walifanya mema lakini Allah atawaingiza wapi? Motoni, waliyadhu billah. Tamam. Akaendelea kusema walau, na kama walau annahu, na kama yeye Allah subhanahu ambaye utakasifu ni wake, ahlaka jamia khalqihi, ataviangamiza jamia khalqihi, viumbe vyake vyote, fi tarafati aini, ndani ya muda mchache kiasi cha kupepesa jicho. Fi tarafati aini, ndani ya muda mchache kiasi cha kupepesa jicho. Lam yakun bidhalika jairan alayhim, lam yakun bidhalika, hatokuwa kwa kufanya hivyo, jairan alaihim, hatokuwa ni mwenye kuwadhulumu. Lam yakun bidhalika jairan alaihim, hatokuwa ni mwenye kuwafanyia kibri, wala dhaliman lahum, wala mwenye kuwadhulumu. Lam yakun bidhalika jairan alaihim, hatokuwa bidhalika, kwa kufanya hivyo, jairan alaihim, hatokuwa ni mwenye kuwafanyia kibri, wala dhaliman lahum, wala mwenye kuwadhulumu. Sawa sawa, eh? Kwa nini? Fa innahum milkuhu, Kwani hakika hao viumbe wake wote milkuhu, ni milki yake, wa abiduhu, na ni waja wake. Walahu an yaf'ala fi mulkihi ma yasha, na ana haki yeye, walahu, na ana haki yeye, an yaf'ala, ya kufanya, fi mulkihi, katika ufalme wake, ma yashau, chochote hakitakacho. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na hakuwa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Yuthibu ibadahu ala taati, yuthibu, anawalipa thawabu, ibadahu, waja wake, ala taati, juu ya yale matendo ya taa aliyoyafanya, fadlan, kwa fadhila zake, wa karaman, na kwa ukarimu wake. Wayuaqibuhum ala almaasi, na anawaadhibu juu ya yale maasi yaliyoyafanya, hikmatan, kwa hekima, wa adlan, na kwa uadilifu, kwa maana pasi na kuwadhulumi. Tamam. Hikmatan, kwa hikma, wa adlan, na kwa uadilifu, kwa maana pasi na kuwadhulumu. Wa anna ta'atahu wajibatun, na hakika kumtii Allah wajibatun, ni jambo la wajibu, ala ibadi, kwa waja wake. Wajibatun ala ibadi, ni jambo la wajibu kwa waja wake. Biijabihi, kwa kuliwajibisha hilo Allah, biijabihi, kwa kuliwajibisha hilo Allah, ala alsinati anbiyaihi, kupitia ndimi za manabii wake, wa rusulihi, na mitume wake, alayhimu salatu wassalam, rehma na amani ziwe juu yao. Wa nu'minu bikulli kitabin anzalahu Allah, na tunaamini sisi ahlu sunna wal jamaa kila kitabu anzalahu Allahu, alichokiteremsha Allah, wa bikulli rasulin arsalahu Allahu, na kwa kila mtume aliyemtumiliza Allah, wa bimalaikati llahi taala, wa bimalaikati llahi taala, na tunawaamini malaika wote wa Mwenyezi Mungu. Wa bilqadari khairihi wa sharrihi, wa bilqadar, na tunaamini qadar, khairihi, khairi yake, wa sharrihi, na shari yake. Tunaamini kwamba yote haya yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kinachotutokea katika kheri kimeshapangwa na Allah, na kila kinachotupata katika shari Allah ameshakiandika na amekiruhusu kitupate. Shari afanye yeye Allah, shari wanafanya viumbe. Kwa hiyo viumbe wanapofanya shari na shari hizo zikatufikia zikatudhuru, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameshalipanga hilo, ameshalipitisha hilo, na hiyo inakuwa ni mtihani kwa hao wenye kufanya shari. Kwa nini? Watalipwa kwa shari zao, wataadhibiwa kwa shari zao. Tamam. Kwa hiyo wabil qadar, na tunaamini qadar. Qadar ni mpango wa Allah aliyopanga na kupitisha, khairihi, khairi yake, wa sharri, na shari yake. Kwa maana khairi, khairi ya hiyo qadar, wa sharri, na shari ya hiyo qadar. Tamam. Kwa hiyo tuelewe hapo, hiyo shari afanyi Allah, shari zinafanywa na viumbe wenzetu katika majini na wanadamu. Tamam. Ayo ya wanyama pia vile vile mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mnyama anaweza akafanya shari na akawa nini, hajakusudia shari. Tamam, ni katika tu mlolongo wa maisha ya ni katika ule mlolongo wa maisha yake na hali zake. Mathalan, umeweka mkate wako, panya akaupitia, yeye hajakusudia uadui, kakusudia kwamba hii ni riziki, mimi nipo kwenye kutafuta riziki ndo naichukua hii, sawa sawa. Lakini zote hizo ndio zipo katika upande wa shari. Tamam. Kwa bil qadar, na kuamini qadar, kwa maana mpango wa Allah, khairihi, khairi za mpango huu, wa shari, na shari zake. Wa nashhad, na tunakiri katika mioyo yetu na kutamka kwa ndimi zetu. Wanashhadu, na tunakiri katika mioyo yetu na kutamka kwa ndimi zetu, anna Muhammadan, ya kwamba Muhammad abdullah, ni mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, ni mtume wake, arsalahu, Allah amemtumiliza ila aljinni, kwa majini, wal insi, na kwa wanadamu, wal arabi, na kwa Waarabu, wal ajam, na kwa wasiokuwa Waarabu. Bilhuda, amemtumiliza kwa uongofu. Allah kumtumiliza mtume wake aje kufanya ufisadi katika ardhi, hapana. Bilhuda, amemtumiliza kwa uongofu, wa dini lhaq, na kwa dini ya haq, liyudhhirahu, ili aidhihirishe dini hiyo na iwe juu, ala dini kullihi, kuliko dini zote. Wala ukariha almushrikun, hata kama watalichukia hilo wale wenye kumshirikisha Allah. Wa annahu, na hakika yeye Allah, wa annahu, na hakika yeye mtume, inarudi kwa mtume, tamam. Wa annahu, na hakika yeye mtume, balagha risala, amefikisha ujumbe aliyotumwa atufikishie. Wa adda al-amanata, na ameitekeleza amana aliyopewa. Amana aliyopewa ni kutufundisha sisi Qur'ani na kutufundisha dini yetu. Sasa ni kutufundisha sisi kitabu cha Allah na kutufundisha dini yetu kupitia zile hadithi zake na matendo yake. Tamam. Kwa hiyo wa annahu, na hakika yeye mtume, balagha risala, amefikisha ujumbe aliyotumwa au fikishe, wa adda al-amana, na ameitekeleza amana ya kutufundisha nini? Kitabu. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim, na anawatakasa kwa maana anawafundisha matendo ya kheri. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, na anawafundisha kitabu cha Allah, wal hikma, na mafundisho ya dini. Sawa sawa, eh? Hasa mafundisho ya dini kwa mtume tunayapata wapi? Tunayapata kupitia hadithi zake. Ndiyo amana aliyotumwa nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Tamam. Kwa adda al-amana, na ametekeleza amana. Wa nasaha al-ummata, na ameunasihi umma wake, ameunasihi umma wake kwamba tufuate kitabu na sunna. Tamam. Wakashafa al-ghummata, na akaondosha ujinga. Wakashafa al-ghummata, na akaondosha ujinga. Wajahada fillahi haqqa jihadihi, wajahada, na akajitahidi, fillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, haqqa jihadi, haki ya kujitahidi kwake, haqqa jihadi, haki ya kujitahidi kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kusoma Qur'an, alikuwa ni mwingi wa kuifundisha Qur'an, alikuwa ni mwingi wa kuswali sunna, alikuwa ni mwingi wa kutoa kila kheri, alijitahidi katika kheri hiyo. Jihadi fi sabilillah, ameenda kupigana. Tamam, hakadha. Wa annahu, na hakika yeye mtume, wa annahu, na hakika yeye mtume, sadiqun, ni mkweli, aminun, muaminifu, muayyadun bilbarahin as-sadiqa, muayyadun, na ni mwenye kupewa nguvu, muayyadun, na ni mwenye kupewa nguvu, bilbarahin as-sadiqa, kwa hoja za kweli, kwa hoja za kweli. Na hii ni katika upande gani? Upande wa kulingania, sawa sawa, eh? Wal mu'jizati al-khariqa, na kwa miujiza iliyotoka katika nini? Katika desturi ya kikawaida. Wal mu'jizati al-khariqa, na kwa miujiza iliyotoka katika desturi ya kikawaida. Desturi ya kikawaida kwa maana katika ada ya kikawaida ya kibinadamu, sawa sawa, eh? Mfano wake kutoka maji katika nini? Katika vidole vyake, kulisha watu wengi supu ya kijimbuzi kidogo, sawa sawa, kuwaponyesha vipofu, sawa sawa, eh? Yote hiyo ni miujiza ambayo imetoka katika ada ya kibinadamu, sawa sawa, eh? Wa anna Allaha faradha ala al-ibad tasdiqahu wa ta'atahu wa ittiba'ahu, na hakika Allah amefaradhisha kwa waja wake tasdiqahu, kumsadikisha yeye mtume, wa ta'atahu, na kumtii mtume, wa ittiba'ahu, na kumfuata mtume. Wa annahu, na hakika yake, la yuqbalu imanu abdin, haikubaliwi imani ya mja yoyote, wa in amana bihi, na hata ikiwa atamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu, ambaye utakasifu ni wake, haikubaliwi imani hiyo hata yu'mina birisalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mpaka auamini utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamam. Mtu akimwamini Allah peke yake basi na kumwamini mtume, imani yake haikubaliwi.
Sawa sawa, eh? Akaendelea kusema si hivyo tu, wa bijamii ma jaa bihi, na kuyaamini yale yote aliyokuja nayo Mtume, wa akhbara anhu, na aliyoyaelezea Mtume, min umuri dunia, ambayo ni katika mambo ya kidunia, wal akhirat, na mambo ya akhira, wal barzakhi, na mambo ya barzakh. Mambo ya barzakh maana yale mambo aliyoyaelezea Mtume katika maisha ya kaburini, kuadhibiwa, kuulizwa, kupata neema ndani ya kaburi, sawa sawa, eh? Sasa ili imani ya mja ikamilike, basi asimmuamini Allah peke yake, amwamini na mtume wake, na aamini yale yote aliyokuja nayo mtume na aliyoyaeleza, sawa sawa, eh? Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo ambayo mtu anatakiwa ayaamini ili imani yake ikamilike, an nu'mina bisuali munkarin wa nakirin lilmauta, ni kuamini kule kuuliza kwa munkarin wa nakirin, na kwa nakiri, lilmauta, kuwauliza maiti ndani ya makaburi yao. Sawa sawa, miongoni mwa ambayo mtu anatakiwa ayaamini ili imani yake iwe ni yenye kukamilika na kukubalika ni kuamini kule kuuliza kwa malaika wawili ambao ni Munkar na Nakir, lilmauta, kuwauliza maiti ndani ya makaburi yao. Kuwauliza nini? Ani tauhidi, kuhusiana na kumpokesha Allah. Utaulizwa mtu, man rabbuka, mola wako ni nani? Atakayemtaja kama ni Allah basi atakuwa nini? Atakuwa amempokesha Allah. Sawa sawa, eh? Akimtaja asiyekuwa Allah anakuwa amemshirikisha Allah. Kwa sababu gani? Hakuna mola siwahu, la rabba siwahu, hakuna mola isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dini, na dini, kwa maana ataulizwa ma dinuka, dini yako ni ipi? Akitaja Uislamu ameokoka, akitaja dini ambayo sio Uislamu atakuwa nini? Atakuwa yupo katika nini? Makosa, na atapata adhabu. Wanubuwat, na utume, atauliza ma nabiyuka, man nabiyuka, eh? Man nabiyuka, mtume wako ni nani? Sawa sawa, eh? Wa an yu'mina binaimi alqabri li ahli taa, na kuamini neema za kaburi kwa wale watu ambao ni wenye kumcha Allah. Wa biadhabihi, na kuamini adhabu za kaburi. Wa biadhabi, na kuamini adhabu za kaburi li ahli almaasiya, kwa wale wenye kumwasi Allah. Waliyadhu billah. Wa ila huna antahi. Alkamalu lillah wal ismatu lil anbiya wan naqsu lana wa hadha. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al afwa minkum.